Tunamshukuru sana. Aidha, nichukue fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa yake yeye mwenyewe kuridhia mkutano huu kufanyika Zanzibar, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na asubuhi ya leo nilizungumza naye akionyesha shauku yake mwenyewe kwamba alitamani sana kuwa nasi hapa siku ya leo, lakini alinipa maelekezo ambayo nitayatoa hapo baadaye. Mheshimiwa Rais anaamini kwa dhima mlioiweka na kwa dhamira mlioiweka kiutendaji, lakini pia hata kwa ajenda ambazo mwenyekiti ameniarifu kuhusu serikali za mitaa, anaamini kwamba hili ndilo jeshi lake linaloweza kwenda kufanya kazi kubwa kwa wananchi. Aidha, ninatambua huu ni mkutano wa 38 na ni mkutano wa kwanza kufanyika hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amenielekeza na ameniahidi na amewaahidi ninyi nyote hapa kwamba atahakikisha katika mkutano unaokuja ashiriki nanyi katika mkutano utakaokuja wa 39. Lakini nichukue fursa hii pia nikitambua wengi wetu tumetoka katika maeneo mbalimbali na pengine kuna wengine ambao Zanzibar ni mara ya kwanza. Au uongo jamani? Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti. Nimshukuru mwenyekiti, nimshukuru makamu mwenyekiti na kamati tendaji kwa kuliona hili na kumuomba mwenyekiti wetu taifa na kumuomba rais wetu Dr. Samia kuridhia mkutano huu kufanyika Zanzibar. Nawapa pole sana kwa safari na karibuni sana Zanzibar. Ndugu yangu Masudi amezungumza hapa kidogo kwamba sasa hivi hakuna Uzanzibari wala Utanzania bara. Sisi sote ni Watanzania. Sisi sote ni Watanzania. Kila mmoja wetu hapa akisimama kueleza ubini wake, basi kwa kweli tutastuka kabisa, walioko huku na walioko kule, kwa sababu kila mmoja utakuta ipo namna ambavyo tumechanganya damu. Nilikuwa namueleza pale Masudi, yule kijana aliyesimama pale, kamishna wa kodi, kodi kubwa nadhani, Bwana Shabani ni mdogo wangu wa damu, lakini yeye yuko Zanzibar. Yeye tumekutana upande wa mama, kwa sababu mama yangu anatoka hapa hapa Zanzibar. Tukieleza kwa kina, basi tutakutana sote hapa, kila mmoja ubini wake ni Zanzibar, ubini wake ni kule Tanzania bara. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha miaka hii ambayo tunaelekea ya Muungano, jukumu letu kubwa ni kuulinda kwa nguvu zetu zote, ili kizazi cha kesho kiweze kujivunia kwa kazi kubwa ambayo wazee wetu waliifanya, kwa kazi kubwa ambayo waasisi wa taifa hili waliifanya, lakini kwa kazi kubwa ambayo sisi kizazi cha leo tunapaswa kuifanya kwa ajili ya kizazi cha kesho. Nichukue pia fursa hii kumpongeza mwenyekiti, wajumbe wa jumuiya pamoja na management nzima ya jumuiya, kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kusimamia jumuiya ya tawala za mitaa. Serikali pia inatambua kazi hii kubwa ambayo mnaifanya, na lazima tujue kwamba tuna mzigo mkubwa kwa wananchi, na sisi ndio tunatafsiri serikali za mitaa. Na mwenzangu amekwisha sema hapa, msingi wa serikali za mitaa, uasisi wa serikali za mitaa, na mwenyekiti wa kamati amesema hapa akinukuu hotuba yangu niliyoitoa wakati nawasilisha bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba huu ulikuwa ni msimamo wa baba wa taifa, lakini pia huu ulikuwa ni msimamo wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wakati huo kuanzisha mamlaka za serikali za mitaa. Tuna kila sababu, tukizingatia ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwafanya na kuwataka wananchi kushiriki kwenye maamuzi ya serikali. Serikali za mitaa ni nguzo inayowafanya wananchi washiriki moja kwa moja kwenye maamuzi ya serikali.
Kwa hiyo tuendelee na tuendeleze misingi hii ambayo Baba wa Taifa aliianzisha. Ndugu wajumbe, napenda pia kumshukuru kila mmoja kwa namna ambavyo anatoa mchango wake katika taasisi yetu hii ya ALAT. Ninawashukuru kwa utendaji ambao leo hii sifa nyingi kede kede zinakwenda kwa serikali ya awamu ya sita. Lakini haya yote yasingeliwezekana kama sisi tungeamua kuwa magoigoi, kutofanya kazi kwa bidii na kulegalega katika kazi. Sifa zote ambazo leo hii zinazungumzwa za serikali ya awamu ya sita tunazipeleka kwa rais wetu Dr. Samia. Lakini sifa zote pia zinakwenda kwetu sisi ambao ni watekelezaji, ambao tuko na wananchi moja kwa moja. Kwa tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri inayokwenda huku. Pongezi hizi zimezidi kutuongezea ari ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi. Na tukielekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, mategemeo yangu mwenyekiti, nione kasi hii imeongezeka. Hatuna sababu hata kidogo ni kwa nini tusiongeze kasi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametupa kila kitu. Tumepewa nyenzo ya kufanya kazi. Tuna kila sababu ya kuwahudumia Watanzania katika maeneo yetu. Lakini pia nichukue fursa hii, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na watendaji, niwapongeze sana mamea wa majiji. Hongereni sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana. Niwapongeze sana wenye viti wa halmashauri na madiwani wote nchi nzima kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kuisimamia serikali, hasa serikali za mitaa. Endelezeni kutekeleza miradi ya maendeleo. Endelezeni kutoa huduma kwa wananchi, kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa nchi yetu. Taifa letu bado ni changa na linatutegemea sana. Kunapokwama kwa miradi ya maendeleo katika maeneo yetu, lawama haziendi tu kwa serikali, lawama pia zinakuja kwetu sote. Sisi ikiwa ni viongozi, mamea wa majiji, wenye viti wa halmashauri na madiwani wote. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tumesimama vyema, tumesimama imara kuhakikisha kwamba miradi inayokuja katika maeneo yetu inatekelezwa na wananchi wanafurahia serikali yao, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa. Wananchi wana imani kubwa sana nasi. Tujipigie makofi mengi. Wananchi wana imani kubwa sana nanyi. Hivyo wajibu wetu ni kuendeleza na kusimamia halmashauri zetu. Tuna kazi kubwa ya kusimamia halmashauri zetu. Twende tukatoe huduma, tumguse kila Mtanzania, Mtanzania wa kawaida, Mtanzania wa kati na Watanzania wanyonge katika maeneo yetu. Nimetangulia kusema rais wetu ameleta fedha nyingi, fedha nyingi za miradi, na anatamani kila mmoja wetu ahudumiwe katika eneo lake. Lakini jukumu hili mnalo ninyi, na Mheshimiwa Rais ndio maana leo alitamani sana kuwepo hapa. Pengine hotuba hii ni ya kwake, angeweza kuyasema haya kwa kina, lakini nitajitahidi kutoa ufafanuzi. Kushindwa kwa serikali katika maeneo yenu, katika halmashauri, katika baadhi ya majiji, maana yake ni kwamba watendaji katika maeneo hayo mmewaangusha wananchi katika maeneo yenu. Kwa hiyo kila mmoja wetu tuna kila sababu ya kufanya kazi kwa bidii. Msingi wetu ni kufanya kazi kwa bidii. Mwenyekiti kwa niaba yake, makamu mwenyekiti ameeleza kwenye risala hapa, zipo halmashauri ambazo zimefanya vizuri katika makusanyo, yapo majiji ambayo yamefanya vizuri katika makusanyo. Pamoja na kwamba makamu mwenyekiti amepongeza, nami nitawapongeza, lakini napenda niwasisitize sana, miongoni mwetu tumekuwa tukiweka makadirio ya chini ya makusanyo. Lakini pia miongoni mwetu tumekuwa hatuna ubunifu katika kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Nimekwisha toa maelekezo mara kadhaa na ninaomba hili nisisitize sana. Pamoja na kwamba tumepongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo baadhi ya halmashauri imefanya, ninaomba niendelee kusisitiza